Poleni, ni mchezo wa tatu na wapoteza. Hususani katika mchezo huu mmepoteza dhidi ya KIUT kwa pointi 70 dhidi ya 41. Tuambie ugumu ulikuwa wapi? Moja kwa moja mkapoteza.
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, pia kwa wachezaji wangu kuwa na afya njema mpaka sasa hivi. Sema ugumu wa game yetu ya leo ni uzembe wetu tu wenyewe. Uzembe wetu. Yaani ni uzembe tu na kutoka kuondoka nyumbani na matokeo.
Umezungumza ni uzembe. Pengine mwalimu alikuwa anazungumza nini hasa namna ambavyo kurekebisha makosa, lakini mlishindwa moja kwa moja kuondoa hayo makosa na mkapoteza.
Actually wachezaji wangu tulikuwa tunashindwa kumsikiliza coach. Tulikuwa maelekezo tunafuata kwa uchache, then yaani inafuata dakika mbili, dakika moja alafu wanaacha kuyafuata.
Ni gemu ya tatu, wasiwasi ni mkubwa sana. Katika mchezo wa pili tulizungumza kwa katika mchezo wa KIUT mtaenda kufanya vizuri, lakini sivyo bahati mmepoteza. Mnachukuliaje haya matokeo katika uwanja wa mazoezi? Mnaenda kurekebisha wapi? Lakini pia una kipi cha kuambia mashabiki wa Polisi?
Kwanza kurekebisha, lazima turekebishe sehemu nyingi, kwa point guards, big man na kwa wachezaji wote kwa ujumla. Pia kama washabiki tunatoa wasiwasi, tunajipanga kwa sababu game bado zipo. Game bado zipo, tunajipanga zaidi.
Mnaamini mnaweza moja kwa moja kuondoka na ubingwa au wa BDL?
Yeah, tunaamini hilo.
Katika mechi ambazo zimebakia moja kwa moja ni kuondoka na ushindi.
Yeah, tunaamini.
Gemu tatu mnaondoka bila kitu. Najua udhamini ni mkubwa na udhamini umewekwa kwamba kila mechi ambayo timu itashinda inaondoka na pesa. Kwako binafsi unajisikiaje kukosa hiki kitita cha pesa, mechi tatu mnapoteza Polisi?
Lengo yani mimi binafsi siumii kupoteza hela tu. Yaani kinachoniuma zaidi ni kupoteza games. Ndio kinachoniuma zaidi. Hela ipo tu, hela inatafutwa. Kwa hiyo kikubwa zaidi kinachoniuma ni kupoteza game.
Poteza game.
Yeah.
Pole sana, lakini pia tunawatakia kila la heri Polisi kwa katika mchezo wenu wa nne mpate ushindi.
Asante.